Kwa hiyo tunajikumbusha, tumesema makundi sita ya chakula. Kundi la kwanza nafaka, mizizi na ndizi. Tumesema nafaka zinapatikana kwenye mchele, mtama, uwele, ngano, alafu mizizi ni viazi, magimbi, miogo, alafu ndizi zile ndizi mbichi zinazopikwa aina zote. Sawa jamani? Kundi la pili tumesema ni mboga mboga, na mboga mboga tumesema mboga zote zile za kijani na zile mboga zenye rangi. Za kijani tumesema ni kama mchicha, chainizi, matembele, alafu zenye rangi karoti, bilinganya, hizo ni mboga mboga, si ndio hivyo eh? Alafu tumesema kundi la tatu matunda, matunda aina yote, yale matunda tunayokula huku mjini, hata yale matunda yanayopatikana vijijini kwetu, wale tuliotoka vijijini. Sawa jamani eh? Kama hapa baba wa Yanga naye ametoka kijijini, ehe, kwamba kule labda kuna ukwaju sijui, wale wa Iringa wanakula mifudu na misasati. Mapera yamekuwa ni matunda ya mjini, lakini tumeacha wanakula watoto tu, hadi wakina baba tule mapera yana vitamini C kwa wingi. Sawa jamani, watu wa Dodoma wanatoka kule kuna ubuyu, lakini ubuyu tunasisitiza tule ule ubuyu mweupe ule ambao haujaongezwa vitu vingine, haujaongezwa sukari, haujaongezwa rangi. Ule ubuyu mweupe una vitamini C kwa wingi, zinasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Sawa jamani eh? Alafu kundi la nne tumesema vyakula jamii ya mikunde pamoja na korosho. Jamii ya mikunde tumesema maharage, choroko, njugumawe, mbaazi, alafu korosho na karanga na mbegu za maboga, hivyo vipo pamoja, vinasaidia kujenga mwili. Sawa jamani. Alafu kundi la tano tumesema vyakula asili ya wanyama ambao ni samaki, mayai, maziwa, dagaa ambavyo vinasaidia kujenga mwili. Na kundi la sita tumesema ni mafuta. Tumesisitiza tutumie mafuta kwa kiwango kidogo, mafuta yasiyoganda. Lakini katika hayo yote tule mlo kamili kwa kutoka kwenye haya makundi sita ya chakula, angalau mpaka usiku unapolala unajua kabisa kwamba umetimiza haya makundi sita ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukayapangilia mlo wako wa kwanza angalau ukawa una makundi manne mlo wa kwanza, mlo wa pili angalau ukawa una makundi manne, mlo wa tatu angalau una makundi manne tofauti. Maana yake unajikuta mpaka usiku umekula makundi yote sita.